The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema anafurahia mafanikio yako. Anafurahia mafanikio yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna Wakristo ambao hutoa maneno ya kejeli wanaposikia mafundisho juu ya mafanikio katika Kristo. Wakati fulani wanashutumu wahubiri kwa kuwekea mkazo sana pesa na ujumbe wa mafanikio. Jambo la kushangaza ni kwamba watu hao hao hufanya kazi bila kuchoka siku nzima na juma zima ili kupata pesa. Baadhi yao hata hukimbilia njia zisizo za uaminifu ili kuzipata, na mara nyingi huhisi huzuni wanapozikosa. Hakuna mahali pazuri pa kujifunza juu ya ustawi wa kifedha kuliko katika neno la Mungu. Bwana anafurahishwa na kufanikiwa kwako. Biblia inasema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 ule mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema, inaleta akilini maneno ya Daudi katika Zaburi sura ya 35 mstari wa 27. Akasema, na atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Bwana anafurahia kufanikiwa kwako. Hilo linapaswa kukujulisha kwamba umaskini, ukosefu na uhitaji sio mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kufanya neema zote, kila upendeleo na baraka za duniani ziwajie kwa wingi, ili kwamba siku zote na katika hali zote na kwa hitaji liwalo lote lile uwe umejitosheleza vilivyo, unamiliki vingi na kuzidi, pamoja na kutosha, kuto kuhitaji hisani yoyote au utegemezi, na uliye nakishiwa kwa utele kwa ajili ya kila kazi njema na kutoa misaada mbalimbali. Haleluya. Mapenzi yake ni wewe kuwa katika ziada daima. Mapenzi yake ni yeye kuwa katika ziada daima, kufanikiwa. Haleluya. Soma Zaburi sura ya 1 mstari wa 3, tafasiri ya TPT inasema, ni furaha iliyoje kwa yule anayefuata njia za Mungu. Atakuwa amesimama imara kama mti unaositawi uliopandwa Uliopandwa kwa mpango wa Mungu, wenye mizizi yake ndani kabisa kando ya vijito vya furaha, ukizaa matunda katika kila majira ya maisha. Yeye hakauki kamwe, hakati tamaa, amefanikiwa daima na kusitawi daima. Haleluya! Mchungaji anamalizia kwa kusema, katika Kristo unajitosheleza, una chochote unachohitaji kwa wingi. Mungu asifiwe. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa neema yako itendayo kazi ndani yangu kwa ajili ya maisha ya utele, ambapo sihitaji msaada au hisani, bali kuwa na wingi kwa kila kazi njema, hata kutoa michango ya hisani. Asante kwa kufurahia usitawi wangu katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 12, Zaburi sura 23 mstari wa kwanza na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura 18 mstari wa 15 hadi 43 na Samueli wa kwanza sura ya 11 hadi sura ya 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 14 na Zaburi sura ya 120 hadi sura ya 122. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.